Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Leo Mei 25 kwenye headlines kwenye kesi za mahakamani ni kutoka kwenye Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Arusha inataraji kusikiliza rufaa ya watuhumiwa 7 kati ya 25 wanaokabiliwa na makosa ya ugaidi waliohukumiwa kifungo cha miezi 6 kwenda jela kwa kosa la kuidharau mahakama mnamo Agosti 10 mwaka huu. Watuhumiwa hao walipandishwa kizimbani leo kwa ajili ya kusikiliza rufaa zao. Watuhumiwa hao mnamo Januari 30 mwaka huu walihukumiwa kifungo cha miezi 6 kwenda jela kwa kosa la kuidharau mahakama kwa kosa la kuvua nguo na kisha kugoma kuingia ndani ya chumba cha mahakama. Hata hivyo, watuhumiwa hao walipinga hukumu hiyo huku wakiwasilisha hoja ya haki ya kusikilizwa kama miongoni mwa hoja za rufaa kupinga hukumu hiyo. Mbele ya kaimu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha ambaye pia ni hakimu mkazi wa Mahakama ya Arusha Devota Msofe, wakili mkuu wa serikali Veritas Mlai aliambia mahakama hiyo kwamba shauri linalowakabili washtakiwa hao lilikuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini Jaji Dr. Modest Opio anayesikiliza shauri hilo ana udhuru. Mlai ambaye alikuwa akisikiliza akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Agustino Kombe ameieleza mahakama hiyo kwamba rufaa nambari 33, 34, 37 na 40 zilizowasilishwa na watuhumiwa hao dhidi ya jamhuri zilikuja kwa njia ya kusikilizwa, lakini Jaji Dr. Opio ana udhuru. Hata hivyo, watuhumiwa hao walinyoosha mkono kutaka kujua jina la hakimu aliyepangiwa kusikiliza rufaa zao, na ndipo hakimu Msofe alimtaja kuwa ni Jaji Dr. Opio ndiye atakayesikiliza rufaa hiyo. Mara baada ya maelezo kutoka kwa mawakili wa upande wa mashtaka, ndipo hakimu Msofe ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 10 mwaka huu, ambapo rufaa za washtakiwa hao zitakaposikilizwa. AYO TV pamoja na millardayo.com tutakuwa inakupa update ya kila kinachoendelea kwenye kesi hii. Mimi naitwa Godfrey Thomas.